Zungumzia mtaala mpya wa masomo wa 2-6-6-3. Natumai kwamba sasa umeelewa ni nini. Inamaanisha kwamba mtoto wako ataenda katika shule ya chekechea kwa miaka 2, ataenda katika primary school kwa miaka 6, alafu ataenda katika junior secondary school kwa miaka 3, alafu ataenda katika senior secondary school kwa miaka mingine 3, alafu baada ya hapo masomo mengine ya kiufundi kwa miaka mingine 3. Hiyo ndiyo 2663 ambayo imeanza kutekelezwa, na mwaka huu wa mwisho kabisa kutekeleza ni wale ambao watakuwa grade 3. Kwa hivyo inatekelezwa na wale ambao waliingia PP1, wale wa PP2, wale wa nursery, wale wa grade 1, wale wa grade 2 na wale wa grade 3.
Unafundisha madarasa manne. Sasa una madarasa mangapi? Madarasa matatu. Na ndiposa panatakiwa pawepo na mpangilio mzuri sana ambao unahakikisha kwamba je, kuna baadhi ya walimu ambao labda watatolewa shule ya msingi, manake pia shule ya msingi imepunguzwa kutoka miaka 8 hadi miaka 6. Kuna baadhi ya walimu ambao labda watachukuliwa pale waende kufundisha junior secondary school, na baadhi ya wale ambao wako kwenye senior secondary school waweze kuletwa na kufundisha kwenye zile junior secondary school. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo lazima yaweze kuangaliwa, na ili yaweze kutekelezwa lazima pawepo na kile ambacho ni sera ya kutekelezwa kwa mfumo mpya wa elimu, kile tunasema kwamba sessional paper. Sessional paper ni jukumu la Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba imeandikwa na kisha ikaweza kujadiliwa kwenye cabinet na kisha ikapelekwa kwenye bunge na kupitishwa kama sheria nyingine yoyote ile, iwasilishwe kwa spika, isomwe bungeni na mwenyekiti wa kamati ya elimu kwa mara ya kwanza, second reading, third reading, committee stage, report stage, kisha ije sasa ipigiwe kura pale bungeni, sasa ndiposa sasa iwe sheria. Kwa hivyo kwa sasa tunapozungumzia juu ya kutekeleza kwa mfumo mpya wa elimu, wenyewe hauna sera. Manake ile sera lazima ipitishwe na bunge, baada ya kupitishwa bunge ikatiwe sahihi na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Aha.
Hili bado halijatekelezwa. Kwa hivyo bado mengi tu ambayo hayajaweza kutekelezwa, lakini swali ni kwamba je, tutaendelea kuketi hivi tukisubiri mambo haya yote yaweze kutendeka, au kuna kile ambacho tunaweza kukifanya wakati ambapo taratibu hizi zote na mchakato mzima unaenda kutekelezeka kwa wakati huo? Na hiki ndicho ambacho serikali inatakiwa kufanya zaidi, kuwepo na mawasiliano ili kwamba pasiwepo na baadhi ya watu ambao wanasema kwamba labda tunaenda mahakamani kupinga utekelezaji. Manake kule kupinga tu hakutafaa, manake tayari fedha nyingi sana zishatumika katika kuprint vitabu, kuwa train walimu. Kwa hivyo tu kuchukua msimamo mkali sana na kusema kwamba labda tutasitisha utekelezaji au labda tutaacha hivyo, nafikiri si swala ambalo litakuwa ni sahihi kwa nchi kama hii.
Tamati anafurahia sana kwamba sasa anaelewa mtaala huo. Mwingine hapa anasema it's a good curriculum, hoping it will start immediately bila kupingwa. Tuned kutoka Thika ni Mary Shicks anasema hivyo hapa. Kuna mwingine anaitwa Benson Bundi anasema ya kwamba muulize Kaburu arudie yale masomo ambayo yatafanywa katika mtaala huu mpya. Once again. Aha.
Ya msingi yanakuwa na language activities katika Kiingereza, language activities katika Kiswahili, language activities katika local language. Manake hili linaendana na sera ya elimu nchini, sera ya lugha nchini ambayo inasema kwamba wanafunzi walio chini ya darasa la tatu wanastahili kufundishwa kwa lugha ambayo wanaielewa vema zaidi. Na kuna wale ambao watakuwa wanaelewa vema zaidi kupitia lugha yao ya kwanza katika mazingira ambapo panazungumzwa zaidi ya lugha moja, what we call multilingual, wanastahili kutumia Kiswahili kama lugha ya mafunzo, medium of instruction. Lakini pia kuna wale wanafunzi ambao lugha yao ya kwanza ni Kiingereza, wachache sana, basi wale wakafundishwa kwa Kiingereza. Lakini hata hivyo, hata wakati ambapo wanafundishwa kwa Kiingereza au wale ambao wanafundishwa kwa lugha ya kwanza watakuwa na vipindi vya masomo ya Kiingereza. Kwa hivyo kuna language activities katika medium of instruction, kisha kuna Kiingereza, kuna Kiswahili, kuna hisabati, kuna environmental activities na mwisho kabisa kuna nutrition and hygiene. Alafu na sasa yale masomo outdoor activities ile ambazo
Mmetoa agriculture?
vyote hivyo vipo katika kile tunasema kwamba environmental activities, manake vinahusiana na mambo yote yaliyo katika mazingira ya mtoto, sayansi, social na kadhalika.
Aha. Hamngetoa hesabu?
Huwezi kuondoa hisabati, manake maisha ni hisabati.
Hiyo kitu ilinisumbua bwana.
Kila kitu ni hisabati katika maisha ya mtoto, na hisabati ni kitu rahisi sana, manake cha msingi ni kuwafunza walimu kuwa na nyenzo na mbinu nzuri ambazo wanaweza kuzitumia katika kuwafunza wanafunzi.
Haya.
Manake wanafunzi wengi wanatatizika sana katika hisabati. Si kwamba hisabati ni ngumu, bali mbinu ambazo walimu wanazitumia katika kuwafunza watoto wetu, kwa sababu hisabati ni vitu vichache sana. Kuna kile tunasema tu number concept na kuwafunza watoto kuhusu operations na geometry na measurements, vitu rahisi sana.
Very good. Sasa Amos, Tugeukie changamoto ambazo zinagubika mtaala huu. Jambo la kwanza, mbona walimu hawaonekani kuridhika na mtaala wenyewe?
Elimu ni mfumo ambao unazua emotion sana. Tuchukulie kwamba mahali popote ambapo watu wanafanya kazi na pakaletwa system mpya, system mpya ya kufanya kitu. Na boss labda akalazimika kusema kwamba kutakuwa na watu wa kwanza kuwa trained au wale ambao wataanzisha ule mfumo. Kwa mfano wakati ambapo kompyuta zilikuja. Kompyuta zilikuja kwanza zikapelekwa kule finance. Watu wa finance ndio waliokuwa wa kwanza kupatiwa computers, watu wa pili wakawa ni reception na kadhalika. Zikaendelea hivyo hadi zilipofikia kwamba kila mtu ana kompyuta. Kwa hivyo pale mbeleni ilionekana kwamba iwapo hujapewa kompyuta basi wewe ni kama huna maana katika sekta. Tuseme kwamba ni nini ambacho najaribu kukitolea mfano, kwamba mpango wa serikali kwamba utakuwa unawatrain walimu katika batches ni swala ambalo linaibua hisia sana. Manake walimu wanasema kwamba ni kwa nini basi sisi pia hatujakuwa trained. Lakini chukulia kwamba iwapo nasema kwamba tutaanza kutekeleza mfumo mpya wa elimu katika secondary school kwa kipindi cha miaka 6 ijayo. Je, pana haja ya kuanza kuwatrain wale walimu kwa sasa au hapana haja? Wakati ambapo hata una sera ya kujua kwamba ni nani ambao wanastahili kuwa train na kuwa train kwa kitu gani, zile curriculum design zao hazijakuwa tayari na kadhalika. Kwa hivyo unapata kwamba wakati ambapo walimu kwa mfano wa shule za upili wanatolea tetesi kwamba hawajakuwa trained, ni kweli kabisa kwamba hawajakuwa trained na hawawezi kuwa trained kwa sasa kwa sababu itakuwa ni ku waste resources kutrain mtu ambaye ataanza kutekeleza kile kitu baada ya miaka 4, baada ya miaka 5. Kwa hivyo unapata kwamba wakati ambapo tetesi inatolewa kwamba walimu hawajakuwa trained, ni swala ambalo lazima ziangaziwe katika muktadha kwamba linasemwa kwa njia gani. Kwa hivyo walimu ambao wanastahili kuwa wanatekeleza CBC wote washakuwa trained. Na pili ni kwamba walimu wanapokuwa trained hawamaanishi kwamba wanakuwa trained kwenye kitu kipya kabisa. Watu ambao wanafanya kazi katika mfumo wa software, tunajua kwamba kumove from one software kwenda kwenye software nyingine hakumaanishi kwamba hujawahi kutumia software yoyote ile. Kwa hivyo walimu tayari wana yale mafunzo ya kuelewa namna kwamba hivi ndivyo mtaala unavyofanya kazi, this is how a school runs na kadhalika. Kwa hivyo kila ambacho wanafanya ni kama kumove kutoka kwenye software moja kwenda kwenye software nyingine. Au kwa Mkenya wa kawaida tuseme kwamba ni kama umesema kwamba umeacha kununua simu ya Nokia, sasa ukanunua simu ya Samsung. Kuna vitu ambavyo ni vya kimsingi pale ambavyo havibadiliki. Labda kile ambacho tunataka kujua kwamba labda pale ambapo unatuma pesa M-Pesa iko upande gani, haya, na wakati ambapo unatuma messages unatuma kwa njia gani, lakini kimsingi ni kwamba tayari ushawahi kutumia simu. Kwa hivyo ndivyo ilivyo pamoja na walimu kwetu, kwamba si kwamba hawajawahi kuwa trained kabisa, bali ni kama wanageuzwa kutoka kwenye simu moja au kupelekwa kwenye simu nyingine, au unahamishwa kutoka mtaa mmoja unapelekwa mtaa mwingine. Kwa hivyo ni kujifunza kwamba sasa ninapokuwa kwenye huu mtaa, duka lilikuwa pale, sasa nitajua kwamba duka liko upande huu. Mimi kule ambako natoka kwamba eneo la kusiaga lilikuwa pale, sasa eneo la kusiaga liko eneo tofauti. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ya kimsingi ambayo wakati ambapo tunasema kwamba kufunza walimu kunahusisha nini, kunahusisha mambo kama hayo. Pili, pamekuwepo na swala la kwamba hatujakuwa na ile sera, na hili tumelitaja tukasema kwamba sera ni muhimu sana, na ili mfumo uweze kukubalika kisheria lazima ile sera iwe imeshapitishwa kwa bunge. Ndio kumekuweko na mchanganyiko kidogo. Rais mwenyewe ashajitokeza na akatoa radhi akasema kwamba anaomba msamaha kwa ajili ya zile tofauti ambazo zimekuwepo hasa katika matamshi ya waziri wa elimu ambayo kwa wakati mmoja anasema kwamba hatujakuwa tayari, kwa wakati mwingine anasema kwamba tutaendelea na majaribio kidogo, anasema kwamba tuanze kutekeleza na kadhalika.
Serikali ina fedha za kutosha za kudhibiti mtaala huu?
Nchi ya Kenya hakuna mtu binafsi ambaye ana ardhi zaidi ya serikali. Serikali ya Kenya ina ardhi ya kutosha. Kwa hivyo kwamba serikali iwapo inataka kujenga shule nyingi zaidi inaweza kuweza kulitekeleza hili. Manake katika taifa la Kenya hatuna kile tunasema kwamba bare minimums, kwamba shule ya msingi lazima iwe imejengwa kwenye ardhi ipatayo eka 5 au eka 6. Kwa hivyo tunaweza kupiga hesabu tukasema kwamba shule ambayo labda ina wanafunzi 400 basi imekidhi kuwa shule ya msingi, na zaidi ya ardhi iliyo pale basi inaweza kutolewa ikawa sasa ikatumiwa katika kujenga shule ya upili. Pamekuwepo pia na pendekezo kwamba katika junior secondary school shule zote za primary school ziweze kujenga ile section ya junior secondary school. Na hili pendekezo limewahi kujaribiwa na likafanya kazi. Manake katika jiji la Nairobi ni eneo ambalo lilikuwa na shule chache sana za upili.
Lakini katika kipindi cha miaka 20 iliyopita walimu wakuu waliokuwa katika jiji la Nairobi, na ningependa sana kumshukuru mstaafu Joseph Karuga ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule ya msingi.
Mm.
Manake walifungua nafasi ya kuanza kujenga shule za upili katika shule za msingi.
Mhm.
Na nafikiri ni jambo ambalo limetukia kwa kiasi kikubwa katika shule nyingi sana za shule nyingi sana za sekondari humu nchini. Ukienda utapata kwamba zimepakana, zina mpaka na shule ya msingi. Na hii ilitokana na uongozi uliokuwepo wa walimu wa shule za msingi. Kwa hivyo si suala geni ambalo linaweza kutekelezeka. Tatu ni kuangalia idadi ya walimu. Iwapo unapunguza idadi ya walimu katika shule za msingi, iwapo unapunguza madarasa katika shule ya msingi mawili na kisha unaongeza madarasa mawili katika sekondari, inamaanisha kwamba tayari una walimu wa kutosha. Kwa njia gani? Kwa sasa tunapozungumza kuna walimu wengi sana wa shule za msingi ambao washakuwa degree holders, ambao sasa kwa sababu TSC inasema kwamba hatuna nafasi za kuwapatia ile nafasi au wana masters na kadhalika. Kwa hivyo serikali inapoweza kuketi na kufanya rationalization, itapata kwamba ina walimu wengi sana ambao labda imeweza kuwatoa shule za msingi wakafundisha kwenye junior secondary school, ikatoa kwenye senior secondary school ikawaleta kwenye junior school. Kwa hivyo unaona kwamba hili hata hatujaanza kuzungumzia juu ya swala la rasilimali zozote zilizoko.
Mhm.
Tatu ni kutumia mfumo ambao sekta ya private inaweza kuhusika zaidi katika kusaidia katika labda kuweka ile infrastructure ambayo inahitajika. Na hili limeweza kutekelezeka katika mataifa mbalimbali. Ukienda kama vile Uingereza, ukaenda kama vile kule Ufaransa, hata pale Afrika Kusini, kwamba haihitaji tu kwamba serikali iwe inatoa fedha zake katika mfuko wa taifa katika kutekeleza miradi ya mipangilio ya masuala ya kijamii kama vile afya na elimu, maji, barabara na kadhalika, bali inaweza kuwa na uhusiano mwema na ile private sector. Manake kuna watu wengi katika private sector ambao wana fedha nyingi tu ambazo hawajui wanaweza kutumia kwa njia gani. Lakini iwapo serikali inaweza kuwa na very good proposal, inaweza kuwa attract hao ambao tunasema kwamba private equity au private investors, wakaleta zile fedha ambazo zinaweza kutumika katika kujenga madarasa, katika kujenga shule nyingi na kuhakikisha kwamba zile shule tayari zinakuwa na rasilimali pamoja na vifaa ambavyo vinahitajika. Kwa hivyo wakati ambapo watu wanazungumzia kwamba serikali haina fedha za kutosha, mimi kama mwanafunzi wa masuala ya kiuchumi na masuala ya finance linanitatiza sana, manake ninapoangalia kwa sasa tuna zaidi ya rasilimali ambazo tunazihitaji kwa sasa.
Mm. Mm.
Ukiangalia jukumu ambalo limetekelezwa na makanisa humu nchini, makanisa yametenda mambo mengi sana, yameanzisha shule, misikiti vivyo hivyo, watu binafsi wamejitolea mashamba yao binafsi. Ukiwaangalia wazee kama vile Akuku Danger ambao walitolea mashamba yao wakajenga shule, mzee kama vile Odera Kango pale Yala ambao walitoa mashamba yao binafsi.
Mm.
Serikali ina fursa na nafasi nzuri sana ya kuweza kupata rasilimali hizi kutoka kwa watu wa kibinafsi. Ukiangalia kwa mfano ule mfumo ambao tunaita kwamba Harambee, ambao umesaidia kwa kiasi kikubwa katika kuboresha na kuimarisha na kusogeza na kupanua zaidi ile access to education in this country, imechangiwa kwa kiasi kikubwa sana na watu ambao si serikali yenyewe. Kwa hivyo rasilimali za serikali zisiangalie tu kusema kwamba serikali basi nakisi yake ya bajeti imezidisha mgao katika sekta ya elimu ikafikisha asilimia fulani. Na mwisho kabisa ni kwamba tayari Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe katika kipindi cha majuma matatu yaliyopita, yeye mwenyewe alisimama mbele ya nchi na kusema kwamba anapoangalia kwa sasa ile mgao ambao unaenda kwenye sekta ya elimu ni takriban asilimia 25. Inamaanisha kwamba kwa kila shilingi moja ambayo serikali, kwa kila shilingi 4 ambazo serikali inakusanya, shilingi moja inaenda kwenye idara ya elimu. Na akasema kwamba angependelea kwamba katika wakati wa kufikisha hatima ya uongozi wake awe ameweza kuongeza zile rasilimali na kufikia asilimia 30.
Mm.
Asilimia 30 ni fedha nyingi sana ambazo labda ukichukulia kwamba bajeti ya taifa labda kwa mwaka huu ni bajeti ambayo takriban shilingi trilioni
2 nukta nafikiri 87 ama 67.
yes, inamaanisha kwamba katika kuongeza 5% unaongeza sekta ya elimu zaidi ya shilingi bilioni 150. Unaweza kuwaajiri walimu, unaweza kununua mashamba zaidi, unaweza kuhakikisha kwamba kuna vifaa vya kutosha, unaweza kuhakikisha kwamba ile basari ambazo wanafunzi wanapatiwa ni nyingi zaidi, na hivyo basi kwa hivyo ni sahihi kusema kwamba serikali ina fedha na rasilimali za kutosha katika kutekeleza mtaala huu.
Je, ushauri wako wa mwisho kabisa unapoondoka kwa mzazi aliye na mtoto ambaye ameanza mtaala mpya wa masomo?
Wasia wangu kwa wazazi utakuwa kwamba ni muhimu kuendelea kufuatilia kile ambacho kinatendeka. Manake elimu ni kile ambacho kinatukia kati ya mwanafunzi na mwalimu.
Na mtu ambaye anaweza kufuatilia kile na kuhakikisha kwamba kile ambacho kinatukia ni sahihi ni mzazi, manake ndiye anayekutana na mtoto kila siku pale nyumbani, anaweza kujua iwapo elimu inamsaidia mtoto wake au haimsaidii. Kwa hivyo ni vizuri wazazi waendelee kujihusisha na masuala ya elimu. Kila ambacho hujaweza kukielewa, fikia pale shuleni, angalau uwe na kipindi cha kuketi na mwalimu labda mara moja mara mbili katika muhula, ili kuweza kupata taarifa pamoja na mrejesho wa namna mtoto wako anavyoendelea kule shuleni. Manake elimu bora inachangiwa kwa kiasi kikubwa na mzazi. Kwa hivyo tusiseme tu kwamba serikali imefanyia mabadiliko katika mtaala kwamba itakuwa imetosha. Haimaanishi kwamba mzazi hana jukumu, bali jukumu la mzazi litaendelea kuwepo, kusoma na mwanao, kumpa vifaa vinavyohitajika pale ambapo anakuwa na ile parents child time waweze kuwa nayo na kusaidia kabisa katika kusisitiza kwamba ile ambayo inatukia katika shule yanamfaa mtoto.
Asante sana. Ni Amos Kaburu, mchanganuzi wa masuala ya elimu. Amos, tunakushukuru sana kwa muda wako na nafikiri tutakuhitaji zaidi, kwa hivyo tutakuwa tunakusumbua na simu hapa na pale, maswali yaibukapo tu hapa kwenye Radio Taifa.
Asante sana Boni.
Asante.